Bal, lakini alaihim an yanfidhu bilmuhaj wal arwahi, wanatakiwa waumini wa mjini na wa vijijini watekeleze amri za mtume wao kwa mwili na kwa roho. Lile la kiimani lichukuliwe uzito wake kiimani, na lile linalohitaji utekelezaji physically kwa mwili wake mtu achangamkie tenda, alifanyie kazi. Kuna mtu Mtume alikuwa anataka kupeleka barua kwa adui yake mmoja anaitwa Musailimatul Kadhab. Akaiandika barua, anataka ipelekwe kwa Musailima. Akawauliza masahaba wake, nani atajitolea kuipeleka barua hii kwa Musailima? Kijana mmoja akasema, mimi ya Rasulullah. Akapewa barua, lakini anajua hii sirudi. Alipofika kwa Musailima, utaratibu tangu zamani, mjumbe huwa hana makosa, hata kama kakuletea taarifa mbaya. Wewe kasirika na aliyekuletea ujumbe, sio mjumbe mwenyewe aliyeleta, yule aliyetuma mjumbe ndo ushughulike naye. Kwa hiyo yule bwana kachukua barua akaipeleka kwa Musailima. Mazingira yalikuwa si rafiki, na kusudia kama ingelikuwa mazingira mazuri, baada ya kumkabidhi barua angeliondoka na kukimbia. Barua imefika, lakini Musailima kumfika tofauti na kumfika Mtume. Mtume hana ulinzi mkali. Aliko Musailima mpaka ukafika, lazima uchukuliwe, usindikizwe na walinzi wakali, huko wewe mwenyewe chini ya ulinzi. Kwa hiyo kaenda na kapaswa aipeleke barua ya Mtume amkabidhi Musailima mkononi. Basi alipofika kazuiliwa yule mlinzi kabla barua haijasomwa, maana kishajulikana mjumbe huyu katoka kwa Muhammad. Akaambiwa mzuieni, kazuiliwa na tena kafungwa. Musailima akaisoma barua. Alipomaliza kusoma barua yake, akaja kwa aliyeileta barua, akamwambia, nataka wewe ndo utusaidie, toa ushirikiano tumpate Muhammad. Salama yako wewe itapatikana tukishamkamata Muhammad. Sasa unaonaje, imekaaje hiyo? Utoe utaratibu, plani, mchongo utakaosaidia Muhammad tumkamate, tumuweke hiyo nafasi yako, wewe tukuachie uende zako. Yule bwana hakuwa na utayari wa kufanya hilo. Walichomfanya, walikuja watu na visu, wakawa wanammega nyama yake mwilini kidogo kidogo, yu hai, kafungwa. Hawamkati mle mwahala kwamba labda shingo afe, wanamkata kama ile nyama inayopimwa, nipimie kilo 1 sharp, kidogo kidogo mpaka akafa. Weni wao wanaenjoy. Kafiri huwa hana mipaka yeye. Muislamu ndo aloharamishiwa kumtesa mtu. Mtume amesema, inna Allaha kataba lihsana fi kulli shay, Allah ametufaradhishia tufanye wema kwenye kila kitu. Alikuwa anatoa disciplines of war. Inna Allaha kataba lihsana fi kulli shay, Allah ametuwajibishia kufanya wema kwenye kila kitu. Fa idha qataltum, basi munapoua, kweli mko vitani, lakini mnapoua wale maadui zenu, fa ahsinu alqitlata, waueni vizuri, usimtese ukampa maumivu ya muda mrefu, mpige pahala azimike mara moja, asiteseke sana. Wa idha dhabahtum, hata mkichinja wanyama wenu wa kitoweo, fa ahsinu dhibhata, wachinjeni vizuri. Waliyuhidda ahadukum shafratahu Mmoja wenu anoe vizuri kisu chake kiwe kikali, waliuriha dhabihatahu, ampe raha yule mnyama wake anayemchinja. Kisu kinaenda mara moja, kinakata sehemu muhimu, damu nyingi inamwagika, wala hasikii machungu sana. Atapapatika kwa uchungu wa kutoka roho, lakini hujamtesa. Lakini kafiri, wewe ule ukilalamika ukalia, ndo anaenjoy, anacheka, kwake yeye burudani. Kwa hiyo alimtesa kama hivyo. Sasa hii ni amri kwa mtu yoyote, hawezi kuitekeleza kimtazamo wa kawaida, isipokuwa watu wenye nguvu ya imani kama hawa. Ungependa Muhammad akae nafasi yako, tupe ushirikiano tumpate Muhammad. Anasema wallahi mimi sitaki mtume wa Mungu hata achomwe na mwiba huko aliko, nyifanyeni tu mnavyotaka. Wakamtesa kidogo kidogo mpaka akauawa. Kwa hiyo watu ambao hawa ndo wanaoambiwa as-sadiqin. Aliposema kaamini, kaamini kweli. Akisema anampenda mtume, anampenda kweli. Akisema anampenda Mola wake, anampenda kweli. Kwa hiyo kama waumini, hebu kuweni pamoja na wale waliokuwa waumini kweli, msibabaishe. Kwa hiyo lilikuwa linakemewa suala la mtu kujipa umuhimu mwenyewe mambo yake kuliko mambo ya dini au mambo ya nafasi ya hadhi ya mtume. Wa an yukabidu maahu, wanatakiwa wasumbuke pamoja naye waumini. Kama mtume yuko kwenye jambo linalomsumbua, na wao wasumbuke naye, wasiseme kajitakia mwenyewe, hilo lake mwenyewe, sisi tunaenda na yetu. Waliukabidu maahu ma yukabiduhu, wasumbuke pamoja na mtume wao kwenye jambo ambalo yeye linamsumbua. Kama mnataka liishe kwake, liishe kwenu wote, shirikianeni naye. Minal ahwali wal khutub, katika mambo ambayo yanatisha au mambo ya hatari. Qala Zamakhshari, amesema Zamakhshari, umiru, kwa aya hii wameamrishwa waumini, tena wameitwa kwa khitabu ya imani, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini. Umiru bi an yusabbihu, umiru bi an yusahibu ala alba'sai wadharrai, waumini wameamrishwa kwa aya hii wasuhubiane na mtume, wawe pamoja naye, washirikiane naye kwenye mateso na kwenye madhara, kwenye shida wawe naye na kwenye raha wawe naye pia. Wasiseme shida hizi hapana, kajitakia mwenyewe, si hazituhusu, asitutie matatizoni. Washirikiane naye kwenye shida na kwenye raha. Wa an yulqu min ashadaidi ma talqahu nafsuhu, na wajitie kwenye shida ambazo mtume keshaingia kwenye hizo shida, wawe naye kwenye shida, sio wampende kwenye raha tu. Kwa hiyo likija la shida wawe pamoja naye kwenye hiyo shida, na ikija raha watastarehe naye pamoja. Ilman bi annaha a'azzu nafsin ala Allah, waelewe waumini kwamba mtume ni nafsi tukufu zaidi mbele ya Allah. Kwa hiyo wao wakiwa na nafsi tukufu watakuwa wameshirikiana na mtukufu, watakuwa watukufu. Wa akramuha alaihi, na halafu huyu mtume wao ni mtu mwenye karama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. La an yadhunnu bi anfusihim ala ma samiha binafsihi alaihi, wasijipendelee wao nafsi zao kwenye jambo ambalo yeye mtume sallallahu alaihi wasallama litakuwa kwake yeye linampa usumbufu. Wakasema sisi tunajisalimisha na shari iliyomfika yeye, mwachie mwenyewe shari yake, mshirikiane naye anapokuwa kwenye magumu pia. Wa hadha nahyun balighun, hili ni katazo lililokuwa la kiwango cha juu. Yani Allah amekataza, upeo wa kukataza watu waumini kumsaliti kiongozi wao. Wakasema kwa hili hili atatusamehe, tunamwachia mwenyewe.
Pahala paraha wakasema hili tuko pamoja naye kwa sababu kuna neema, kuna manufaa. Watahijun limutabaatihi alayhi salam, na pia kwa agizo hili Allah anahimiza waumini wamfuate mtume wao, wamtii amri zake kwenye mazingira yoyote na hali yoyote. Kwa nini Allah akawaagiza waumini hivyo? Wamche Mungu na wawe katika watu wa kweli. Dhalika, wameagizwa hivyo biannahum, kwa sababu hawa waumini kama ni kweli waumini, la yusibuhum dhamaun, hawatopatwa na kiu wakakosa maji ya kunywa wakaingia kwenye mazingira mabaya ya kiu. Yani dhalika nahyu, katazo walilokatazwa la kumtelekeza mtume, anitakhallufi, la kukhalifu amri zake, kumtenga, kumwacha nyuma, bisababin, ni kwa sababu wamekatazwa kumtenga kwa sababu annahum la yusibuhum atshun, hawatopatwa na kiu. Wametoka na mtume kwenye safari ambayo maji hakuna, kiu kali. Wala nasabun, wala hawatopatwa na machofu. Wamejituma mpaka wakachoka vibaya sana, machofu hayo kwa Allah yanahesabiwa, kiu yao iliyowapata inahesabiwa na watalipwa thamani ya machungu walioyapata, yanawekewa kiwango cha malipo watakayolipwa. Yani wala nasabu, manake wala taabu, wala machofu, hayatowafika machofu. Wala makhmasatun, wala njaa, yani wala majaa, hawatopatwa na njaa. Fi sabilillahi, kwenye kupigania dini ya Allah. Fi tariqi ljihadi, katika njia ya jihadi. Wala yatauna mautian, wala waumini hawatakanyaga ardhi mahala watakapokanyaga. Yani wametoka kwao, wamefunga safari, wakenda kwenye maeneo ya watu wengine wakayakanyaga. Kwa hiyo hawatakanyaga mahala watakapokanyaga kwenye safari yao, bimaana wala yadusuna makanan, hawatoingia mahala min amakinihi, katika mahala min amkanati lkufari, katika miji ya makafiri, biarjulihim, hawatokanyaga ardhi za makafiri kwa miguu yao, au hawafiri khuyulihim, au kwato za farasi wao. Sawa sawa wameenda kwa mguu au wamepanda wanyama, wakiingia kwenye maeneo ya maadui. Yaghidhu lkufara, maeneo ambayo kuingia kwao makafiri watakasirika, wamewaudhi. Wakikasirika makafiri kwa hili la dini, Allah anafurahi, anawapenda wale waliowakasirisha makafiri. Yani yaghdhabu lkufaru watauha, kuingia kwa waumini kwenye maeneo ya makafiri, makafiri wanakasirika kuingiliwa kwenye ardhi zao, lakini kule kukasirika kwa makafiri waliomkufuru Allah kunamridhisha Allah. Ndo wanavyoambiwa waumini, nyie mkienda huko, shida yoyote mnayoipata huko kwa Allah inahesabiwa, inawekewa thamani. Mkiwapa chuki maadui wa Allah, nyinyi mmemfurahisha Allah, mmefanya kazi nzuri. Wala yanaluna min aduwin naila, wala waumini hawatasogea masafa kumsogelea adui yao, bimaana wala yusibuna adaahum bishaiin, wala hawatowasibu maadui zao kwa chochote, biqatlin au asrin, kama watawaua au watawateka, wachukue mateka, au hazima, au watashinda vita vyao, qalilan kana au kathira, kama watawapiga makafiri wengi au wachache, illa kutiba lahum, yote haya kwa waumini wanaandikiwa amalan saleh, wanaandikiwa amalun saleh, kwamba wamefanya amali njema. Sasa mtume wenu anakuagizeni jambo lenye thamani kubwa, mkilitimiza mnapata pepo ya daraja ya kwanza, munaandikiwa mmefanya amali njema ya kiwango. Kwa nini mnagoma, mnakataa? Illa kana dhalika qurbatun lahum, lolote katika haya likiwafika kwa wao inakuwa ni sehemu ya kujikurubisha kwa Allah. Qurbatu lahum inda Allah, wamejikurubisha kwa Allah, wamejitafutia nafasi ya kupendwa au hadhi ya malipo. Inna Allaha la yudhi'u ajra almuhsinin, hakika Allah hapotezi ujira wa watu wema. Inna Allaha, aya imemalizia kusema hakika ya Allah la yudhi'u ajra almuhsinin, hapotezi ujira wa watu wema, bimaana la yudhi'u ajra man ahsana amala. Siku zote Allah hapotezi ujira wa mtu aliyetenda mambo mema. Ukiambiwa hili jema kwa Allah, Allah hakudanganyi wewe, hilo ni jema kweli, isipokuwa linaweza likapoteza thamani yake kwa namna utakavyokuwa umelichukulia. Hukuwa na ikhlasi ulipofanya, hukukusudia radhi ya Allah, thamani ya kazi yako itapungua. Ukifanya vizuri kama ulivyoambiwa, taqillaha wa kunu masadiqin, mche Mungu na uwe katika wakweli. Ukifanya vizuri, amali yako inakuwa nzuri, thamani yake inakuwa kubwa. Wala yunfiquna nafaqatan, pia waumini kwa walioagizwa na mtume wao katika masala ya kutoa gharama za mali zao. Wala yunfiquna nafaqatan, wala hawatotumia pesa zao, saghiratan wala kabiratan, sawa sawa walitoa kidogo au nyingi. Qala Ibn Abbas, amesema Ibn Abbas hapa. Ibn Abbas kasema tamratun fama fawqaha, sadaka kidogo aliyotoa mtu kwenye vita hivi. Wengine walikuwa maisha yao magumu, hawana kipato, mtu pato lake ni tende, wengine kibaba kimoja, nusu kibaba kaitoa kwa chakula cha wapiganaji na nusu kibaba akabakisha chakula cha nyumbani. Mwingine waliopatwa na maafa huko kwenye vita, kama kwenye aya tulizopita huko nyuma, mpaka kokwa moja wanagawana watu watatu watano, anafyonza huyu kidogo, anapata ule utamu, akesha anakunywa na maji, anampa mwenzake afyonze kidogo, akesha anakunywa na maji. Walipigwa na ukame, njaa, na chakula kilikuwa kimewapungukia. Vita hii ilikuwa ngumu sana. Sasa wale waliotoa sadaka kama hiyo ya kokwa moja ya tende, fama fauqaha, na waliotoa zaidi ya kokwa moja ya tende, Allah ndo kawaambia wala yunfiquna nafaqatan saghiratan wala kabira. Anamaanisha hata yule aliyetoa kidogo kama hiyo kokwa moja ya tende akapasua akala nusu nusu akampa mwenzake, au wako wote wana shida hawana kitu, moja wakagawana wote, alotoa hiyo moja wakagawana wote, inathaminiwa sana sadaka yake hiyo mbele ya Allah, atakuta mbele malipo yake. Wala yaqtauna wadiyan, wala hawatokata bonde, yani masafa kwenye safari yao. La yatajazuna liljihadi fi sairiha, hawatokata masafa ya safari ya jihadi katika kutembea kwao. Ardhan, kwenye ardhi, hawavuki ardhi moja wakenda nyingine. Dhihaban au iyaban, wakati wa kwenda au wakati wa kurudi. Illa kutiba lahum, isipokuwa yote haya wanaandikiwa. Yani hatua zako unazotumia kwenda, hatua unazotumia kurudi, kama unatembea kwa mguu au unatembea kwa mnyama, zote zile hatua zinahesabiwa. Uko kwenye safari ya kheri na kila kitu kinaandikwa. Hatua pia ulizotembea unaandikiwa amali njema umefanya. Athbata lahum ajra dhalika, Allah anawathibitishia ujira wa vitu vyote hivyo. Katazo ni kutokumtii mtume. Kwa nini hamumtii mtume kwenye safari? Nyinyi mnaiona ngumu, lakini mbona ina fadhila, ina malipo makubwa. Allah anaandika vitu vyote hivyo, liyajziyahumullahu ahsana ma kanu ya'malun, ili Allah akawalipe siku ya malipo mazuri yao ambayo duniani walikuwa wanayafanya. Liyajziyahum, ili Allah akawalipe, anayaandika yanayojiri duniani ili Allah akawalipe ala kulli amalin lahum, kwenye kila amali walioitenda, jazaan ahsana a'malihim, malipo ya amali zao nzuri.
Qala al-Ulusi, amesema Ulusi, ala maana anna li a'malihim jazaan, kasema hivi Allah kwa kumaanisha anna li a'malihim jazaan hasana, kwa hizi amali zao walizozifanya zilizoambatana na shida na tabu, Allah anawalipa vyote hivi vitu malipo mazuri.